Karibu sana. Tuna somo zuri ambayo tunalianza leo, sehemu ya kwanza, litakufaa na mimi limenifaa. Nikakuta kwamba tunakosa kitu hiki katika maisha yetu, tukielewe, tukijue, tuweze kwenda nacho vizuri, tuweze kufaidika na kipande hiki katika maisha yetu. Somo letu zuri ambayo tunalianza leo linahusiana na kunena mema juu ya siku yako. Kunena mema juu ya siku yako au kuinenea mema siku yako. Kuitamkia mema, kuinenea mema au kuitabiria mema siku yako. Twende tuangalie kitabu cha Zaburi ya 118 na ule mstari wa 24. Zaburi 118 na ule mstari wa 24 nasema kwamba siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahi. Nianze kwa kusema hivi, siku zote huwa ni za Bwana. Bwana ndiye aliyeumba siku akaziweka. Tuko pamoja wapendwa? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, mpaka lini? Mpaka Jumapili. Siku za nani? Za Bwana ameziweka yeye. Kwa hiyo ndio maana yake hata tunapomwabudu Bwana Mungu hatufungwi na siku. Mnachagua siku yote mfaje, mnamwabudu Bwana. Sasa katika siku alizotupa Bwana, nikurudishe kidogo kwamba inahusiana na mtazamo wako siku hiyo unaionaje? Unalenga nini katika siku hiyo? Maamuzi yako ni nini katika siku hiyo? Kwa msingi upi? Kwa msingi wa ukiri wako, unakiri nini katika siku hiyo? Ni jambo la muhimu sana. Lakini usipokuwa na mpango wa kutamka lolote katika siku hiyo, wewe unaweza kuona kwamba imeondoka tu, unajiendea endea, unajisemea semea, lakini ukakokotana na uharibifu mkubwa au na mapungufu makubwa au na makandamizo makubwa na uonevu mkubwa katika siku yako. Kwa hiyo siku ni siku ambayo Bwana mfanye ametupa tuifurahie, tumshangilie Bwana, tufurahie. Siku zote nadhani ni za Bwana, ametupa Bwana, tuzitendee kazi siku baada ya siku. Sasa maneno yako ni ya muhimu. Unanena nini katika siku hiyo? Maneno yako ni kama wachukuzi, ni kama wapagazi. Zamani tulikuwa na wapagazi ambao walikuwa wanabeba mizigo hapa na pale, siku hizo wamepungua sana. Siku za watumwa walikuwa wapagazi wanabeba, wazungu wale ambao wanakuja kwa habari ya kwenda kugombea vitu fulani fulani, walikuwa na wapagazi wao wanabebea mizigo. Lakini siku hizi hatutumii tena wanadamu. Tunatumia nini? Tuna vitroli, tuna vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia na kubebea mizigo yetu. Kama na mizigo yako kutoka mbali, tunakuwa na makontainer. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maneno yako ni kama container kwa habari ya nini? Kwa habari ya siku yako. Yanabeba mambo ambayo unataka yafanyike katika ile siku yako. Lakini kuna jambo ambalo hatujui, tumekuwa tukiathirika na jambo hilo. Kwa hiyo bidhaa za siku yako za kutumia katika ile siku zinabebwa na maneno yako. Maneno yako ni kama nini? Container, ni kama wapagazi, ni wachukuzi, ni kama kampuni ya nini? Ya ubebaji wa mizigo. Ndio nini? Maneno yanabeba mambo ambayo unataka yatokee au yafanyike katika siku yako. Mambo hayajipijipi kwa mafanyi, yanajipa tu. Tunajikalia kiholela holela. Hapana, tulikuwa hatujui. Kwa hiyo tukakosa, tukaathirika, tukakumbana na mambo magumu. Kwa hiyo unakuta kwamba mazoea walio wengi kwa sababu ya kutokujua, ukimsalimia mtu habari ya asubuhi au mambo yanakwendaje, tena mtu aliyeokoka anakwenda anakuambia mpendwa, niombee tu, akieleweki kitu. Na nielewa, akieleweki kitu anakuambia nipo nipo tu, lakini ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, nipo nipo. Na unasalimia naye lini? Ya asubuhi, habari za asubuhi, nipo nipo tu mpendwa, niombee. Akieleweki kitu, naona giza tu, naona giza. Biashara yako inakwendaje? Biashara yangu navyoiona biashara yangu na mradi wangu nilionayo sifiki mbali. Biashara fine haifiki mbali. Ni maneno hayo tunasema na ni tunaona kwamba ni ya nini? Ni ya kawaida. Lakini kumbe ni uharibifu katika mtiririko wa maisha yetu siku kwa siku. Mwingine anakuambia bwana, mpendwa au mchungaji, niko na mradi wangu lakini naona mradi wangu mradi umenikataa. Kama mradi wa kilimo au mifugo, mifadi umenikataa. Nilikuwa nimeanzisha kiwanda kangu kadogo kadogo, naona mambo yafani hayakwendi, yamenikataa. Nami nimechoka. Kwa hiyo hapa nilipo nishachoka ile mbaya. Nafika mahali fani fani natamani kuondoka duniani. Tuko pamoja wapendwa?
Ni maneno ya nani? Kutoka kinywani kwa nani? Kwa wapendwa. Kwa sababu gani? Hatujui. Tunapoongea sio kwamba nalaumu. Tuko pamoja katika nini? Katika jahazi hili. Hatujui. Nami nilikuwa sijui. Lakini ya maneno yanaathiri. Mwingine anakuambia yani kuwa kiroho. Vipi unaendeleaje mpendwa? Ni kwa neema tu mpendwa. Yaani mambo yasiyoeleweka ni kwa neema. Alafu anakuambia nionee imani. Una maana gani kusema nionee imani? Ninasema tu nionee imani au niombee. Aombe juu ya nini? Kwa sababu mambo yamekuwa nini? Vurugu vurugu, michanganyiko michanganyiko, hayaeleweki. Na wakati mwingine tunafikiri kwamba ni kazi ya Mungu. Mungu akitaka mambo yanyoke atanyoka, asipotaka hafanyi, hayatanyoka. Sio kweli. Tuko pamoja pendwa? Sio kweli. Utamwangalia huyu mtunzi wa Zaburi 118, huyu mtu anafanyaje? Anajitambua. Na ile siku anafanyaje? Anaitambua Bwana Mungu amefanya, amempa, ni Bwana kafanya. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahi. Kwa hiyo naona kwamba afanye, anajitambua, ana maamuzi kuhusu siku hiyo. Atafanyaje? Atamshangilia Bwana afanye na kufurahi katika siku hiyo. Ndiyo maamuzi ya nini? Ya moyo wake. Na atafanya hivyo kwa sababu gani? Inatoka moyoni. Huyu ni mtunzi. Na mtunzi wa maneno ya Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Wanadamu fanye waliandika. Kwa hiyo tunafundishwa na Roho Mtakatifu kuiona siku ambayo Bwana Mungu ametupa, ikiwa Jumatatu, Jumanne, tunapewa na nani? Na Bwana Mungu wetu ndiye aliweka siku. Tuko pamoja pendwa? Mwahi kusoma kitabu cha Mwanzo eh? Tunakisomaga. Ikawa jioni, ikawa nini? Asubuhi. Bwana akasema. Ikawa jioni, ikawa nini? Asubuhi. Bwana akasema. Anasema nini? Asubuhi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, tano, siku ya sita kafanye akapumzika. Tunakumbuka hiyo wapendwa? Ehe. Kwa hiyo mwenye kufanya siku ni nani? Ni Bwana Mungu wetu. Anatupa sisi tutamke maneno ambayo tungetaka hayo afanye yawepo, yani siku iendeleeje, siku isimameje, siku isogeeje, tusimameje katika siku ile, tuone nini katika siku hiyo. Kwa hiyo ni nini? Ni maamuzi. Kwa hiyo hapo naona maamuzi na nini? Na shauku ya mtunzi wa nini? Wa mtunzi wa Zaburi. Anatangaza msimamo wake, anatangaza nini? Mwelekeo wa siku. Atafanya nini katika siku hiyo? Atamshangilia Bwana faje pia na kufurahi. Sasa sisi tuliokoka tulio wengi tuko nuruni, tuna neno la Bwana Mungu wetu. Tuko wapi? Nuruni, hatuko gizani. Alitutoa gizani akatupeleka wapi? Nuruni. Nuru ni nini? Ni neno la Mungu, ni kweli ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunayo kweli kuhusu maisha yetu. Tunayo kweli Bwana mfanye anatuwazia nini. Tunayo kweli tusimameje, tuenendeje. Tunayo kweli kuhusu nini? Kuhusu mafanikio yako, mafanikio yetu, kuhusu ulinzi, kuhusu afya njema, kuhusu uponyaji na mambo mbalimbali na mafanikio na ustawi katika maisha yetu. Tunalo nini? Neno la Mungu, hatuko gizani. Ambao hawajaokoka wanakwenda kwenda, wanagonga gonga hapa na pale. Lakini mimi na wewe sivyo tulivyo, hatubabaishi, hatugongi gongi huku na kule. Tumenyooka na nini? Na kweli ya neno la Mungu. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo inapasa hiyo kweli iwe hai katika vinywa vyetu. Kwa hiyo ilipasa tunene na kutamka neno la Mungu kwa habari ya maisha yetu. Na tukitamka neno la Mungu lipate kuzalisha yale ambayo tunayatamka. Yaani tunapotamka hatukitamki tu, tunatamka nini? Neno la Mungu. Kwa sababu gani? Tunalijua. Liko moyoni. Na hata kama aliko moyoni, unaweza ukakamata Biblia ukaangalia kwamba kwa habari ya siku ya leo neno linasema hivi, kwa habari ya ulinzi, kwa habari ya kufanikiwa, kwa habari ya nguvu na afya njema, kwa habari ya hofu, naona hofu inataka kufanya kunivamia, lakini neno ambalo fanya linasema 1 2 3. Hayo ni maneno ya kusema katika siku yako. Tuko pamoja pendwa? Usiposema ule upinzani na uonevu nafanya utakuathiri, unakuvaa, utakuumiza, utakuharibia siku na kukuchosha. Kwa hiyo kwa kuwa tunayo maneno mazuri ya Mungu, tunaweza tukatamka au tukanena, tukatangaza mwelekeo kwa habari ya afya zetu, mwelekeo kwa habari ya ushindi katika maisha yetu, kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya ulinzi, kwa sababu natamka kama Bwana Mungu anavyosema. Kwa hiyo ukiri wako unapoanza siku ni wa muhimu sana. Kwa habari ya uponyaji wako, tunafahamu maneno ya uponyaji, yatamke. Kwa habari ya kuwa na kibali, kwa habari ya kuwa na amani, ni taji machache. Kwa hiyo tumepewa vifanye, tuyaseme, tuyatamke. Maneno yakaje? Ni wapagazi, wanabeba, ni wachukuzi.
Wana nini? Umo wana bidhaa za kufanya za kuathiri siku yako. Tuko pamoja wapendwa? Tafika. Hayo maneno yanasema fanye yana athari. Inaweza kuwa athari nzuri au athari mbaya. Inaweza kuwa baraka au kafani ikawa laana. Inaweza kuwa uzima au nini? Au magonjwa au mabaraka katika maisha yako, au ushindi mafanikio na kupeta katika maisha yako. Kwa hiyo kukiri ni kwa muhimu sana. Tuangalie kitabu cha Mithali sura ya 18. Maneno yako yana nguvu sana. Maneno ya mwanadamu yana nguvu. Twende Mithali sura ya 18. Maneno yako yana nguvu. Mnanisikia vizuri wapendwa? Ni mavuno, ni mapato tunayapata kutokana na nini? Kutokana na maneno yetu. Ni kweli ya neno la Mungu ipo, imesimama. Mithali 18 mstari wa 20 mpaka 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya mikono yake. Umenielewa mpendwa? Unasikia? Tumbo lako litajazwa nini? Matunda ya kinywa chako kinazalisha. Hayo uyasema fanye yatazaa. Ni mbegu unapanda, na kila mbegu ipandapo uzaa kwa jinsi yake. Yatakuathiri katika maisha yako kwa mema au kwa mabaya. Atashiba mazao ya nini? Ya midomo yake. Mdomo na nini? Una ulimi, kinywa chako. Haya 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti ni sio jambo dogo, ni kubwa, inatisha. Na uzima wa wapi? Katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Na waupendao watakula matunda yake. Ulimi huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Narudia tena. Tumbo la mtu litajazwa nini? Matunda ya kinywa chake, yani utavuna. Atashiba nini? Mazao ya midomo yake. Mambo haya yanaanzia wapi? Kwenye vinywa vyetu na nini? Na midomo yetu. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima sio jambo dogo. Mambo mawili fanya yanatisha, ni hatari. Kwa hiyo maneno ya nini? Yana nguvu sana, yanabeba bidhaa ambazo zinaweza kuleta nini? Kuleta mauti au nini? Au uzima. Na wao waupendao watakula matunda yake.